Bwana Yesu, tunakubariki na tunakutukuza kwa uaminifu na wema wako. Umekuwa kwetu Mungu, umekuwa kwetu Baba. Asante kwa kuwa unastahili na asante kwa kuwa upo. Ni msaada wetu wa karibu, ni kimbilio na ni utoshelevu katika kila hatua. Umetujalia neema katika kipengele cha kwanza na umetupa neema kuingia kipengele cha pili. Si kwa uwezo, si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako na ni kwa uwezo wako. Tufunike na kutuficha chini ya wingu lako, ili cha kwako kisimame, cha kwetu kisipate nafasi. Tunaachilia kila mmoja anayetufuatilia popote, neema yako ya kimbingu imfiche mahali alipo na itufiche na sisi. Tunajishikamanisha kwa umoja huo wa Kristo, ili Roho Mtakatifu tuhudumie kama upendavyo wewe. Sema nasi kwa lugha tutakayokuelewa na ya nyumbani kwetu, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen.
Amen.
Basi tunaendelea na lile somo letu la namna ambavyo malalamiko na manunguniko yanavyoweza kukukwamisha kufikia hatima yako. Na tulikuwa kwenye ajenda moja ambayo ilikuwa inaainisha ya kwamba wewe ni mleta majibu ya maswali ya watu. Tuliona mifano ya watu watatu. Tulimwangalia mtu anayeitwa Yusufu, tukamwangalia mtu anayeitwa Daudi akipigana na Goliath ambaye ilikuwa ni changamoto au tatizo kubwa kwa Israeli wakati huo. Lakini pia tulimwangalia na Daniel na kicho kipindi kilichopita, ndipo tulipojikita kwenye kona hiyo kwa Daniel, kwamba Daniel anafika mahali anatoa tafsiri ya ndoto ambayo mfalme ilikuwa imemfikisha njia panda, na kulitolewa tangazo la kwamba sasa wenye hekima wa Kaldayo na watu wote waweze kuuawa wanaohusika na kutoa tafsiri ya ndoto. Kulikuwa na vitu vichache ambavyo nitamani niviainishe kabla sijaenda kwenye kipande cha leo. Tuache kile kipengele cha A, cha B nilisema, lakini pia Daniel alipandishwa cheo na kuwa mkuu juu ya uliwali. Hakikuja automatically hicho cheo, kilikuja kupitia magumu na mazito yaliyogharimu yamkini kifo. Alipoutafuta uso, ikageuzwa ikawa ni fursa, ikawa ni ngazi, ikawa ni mtaji wake. Na nikakwambia kuna mambo magumu unayoyapitia yamebeba kesho yako iliyo bora, yamebeba utukufu, ni kwa ajili ya kukuvusha kwenda mahali pengine. Bahati mbaya sana nikakwambia watu wengi tunapenda mambo rahisi, tunapenda mambo mepesi, tunapenda shortcut. Tumekosa moyo wa uvumilivu, tumekosa moyo wa subira, stamina, na tumekosea. Kilichokuwa kimekusudiwa saa zingine ni kwa ajili ya kuachilia baraka kwako, wewe ukaamua kutafuta njia ya mkato. Kwa hiyo ni muhimu sana kumalizia kipande cha njia unayoipitia ili kuweza kufikia baraka za kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Sasa niruhusu nikupe jambo la nne kama unaandika kwa mfululizo wa notes zako. Jambo la nne manake lilianzia kwenye mtiririko kabla hatujaanza kutaja hawa watu watatu niliokupa mfano. Kwa hiyo andika namba 4 ya Kirumi ili tuanzie hapo. Kuna mahala ambapo ninatamani nikupeleke leo. Jambo la nne, lazima ujifunze kujua kwamba ninaweza kutumia njia sahihi kupata majibu kuliko kuendelea kulalamika na kunung'unika. Jifundishe hivyo kwamba kuna njia ama kuna namna bora na sahihi zaidi kufikia kesho kuliko kuendelea kulalamika na kunung'unika. Ukishausemesha moyo hivyo, ukishauambia moyo hivyo, kuna namna ambavyo moyo unalipokea kwa namna ya mtazamo huo. Mithali anasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Namna unavyojisemesha, unavyojitazama, unavyomlisha mtu wako wa ndani, ndivyo kunakotengeneza kitu cha tofauti. Ndivyo kunavyo. Nitaka nitafute huo mstari haraka sana. Aonavyo mtu ndivyo ambavyo unaweza ukapokea mabadiliko tofauti ama chanya kwenye moyo wako kuliko kumlisha mtu wako wa ndani taarifa mbaya, vitu vibaya, vitu visivyostahili, vitu visivyofaa Na ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha ya kwako kuhakikisha kwamba unamlisha mtu wako wa ndani chakula ambacho ni sahihi. Chakula, nimeupata huu mstari. Kwa kama naandika, andika Mithali 23:7. Mithali 23:7 ni mstari ambao ninatamani ni usome kwenye hiyo kona, wacha na mimi ni uandike hapa. Sikuandika kwenye notes zangu. Mithali 23:7. Mithali 23 ule mstari wa 7. Kama uko karibu na Biblia kwako, fungua ili tuweze kusoma pamoja. Angalia anachokisema. Anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Nimesema lazima ujifunze na kujua kwamba kuna namna ama njia sahihi ya kupata majibu kuliko kuendelea kulalamika. Kulalamika, nilikwambia, ni kujiona kwamba umeonewa, haujatendewa haki, unapumua. Yani ndicho ambacho kinaujaza moyo wako. Lakini kama moyo wako umejua ya kwamba mimi ni mleta majibu, mimi ni mleta suluhu, mimi ni mtafuta namna, maana yake badala ya kulalamika na kunung'unika, utajikuta unageuza kulalamika na kunung'unika kunakuwa namna ya kuweza kutafuta njia sahihi ya kuweza kuvuka mahali hapa. Kwa hicho ni kitu cha kipengele cha kwanza kwenye hiyo kona. Lakini pia jizoeshe kujisemesha kwamba mahali hapa tunaweza kufanyaje. Jizoeshe kujiuliza swali hili. Yaani badala ya kusema nani kakosea wapi, unaweza ukaja na ajenda ya kwamba tunaweza tukafanyaje ili kuvuka. Ama ukajiuliza swali hili, nini kimesababisha tuwe hivi? Nini kimesababisha tuwe hivi? Badala ya nani amekosea tumseme na kumsuta. Au ukaja na swali linalosema ipi ni njia na namna sahihi ya kuvuka kupita hapa? Ipi ni njia na namna sahihi ya kuvuka kupita hapa? Je, swali lingine, je, kwetu sisi hatuna namna nyingine ya kufanya kuliko kulalamika na kunung'unika? Haya ni maswali ya msingi sana. Ukiyauliza ndani yako, ukiyashibisha kwenye nafsi ya kwako, kuna namna ya tofauti ambayo Mungu anaifanya kwa ajili yako. Na nikasema kama hayo ndiyo maswali ambayo mtu unayatazamisha kwenye moyo wa kwako, automatically moyo wako utawaza kutafuta njia, sio kutafuta nani kakosea, nani tumlaumu, nani tumsute, nani tumnyoshe kidole. Watu wengi sana tumekuwa wepesi sana kutamani kunyoshea watu vidole, kusutana na kusemana vibaya, badala ya kutafuta njia sahihi ya kuweza kuvuka ama kutengeneza mahala ambapo tumekwama. Huu mstari tutaurudia tena baadaye, lakini wacha tusome tena sahihi. Kuna kitu ambacho ninatamani nikiongeze kwenye hiyo kona. Isaya 41 mstari wa 6. Isaya 41 mstari wa 6. Kuna kitu pale natamani ukione kwenye hiyo kona. 41 mstari wa 6 Isaya. Isaya 41 mstari wa 6. Anasema wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake uwe na moyo mkuu. Angalia mstari wa 7. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa mnyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Nilichotaka ukione ni hiki. Angalia, anasema akisema ni njema, ni kazi njema, naye akaikaza. Tafsiri yake ni nini? Ilikuwa ni kazi ambayo haijakamilika, ni legelege, ni dhaifu, bado haijakazwa, lakini bado anaisifia. Ninapiga picha kama ungekuwa wewe, ungelaumu na kukosoa kuliko maelezo. Huyu ndugu anaisifia, anasema kazi yako ni njema, halafu kimya kimya anachukua misumari anaikaza ile kazi, wakati aliyetangulia hakufanya kwa kiwango ambacho yeye alitegemea kufanya, lakini hakumlaumu. Huwa unafanya nini mnapopita kwenye changamoto ama mambo magumu katika maisha? Akili yako huwa inawaza nini? Sema kulaumu na kukosoa havijawahi kutuvusha hata siku moja. Jambo la tano, kulalamika na kunung'unika ni kuonyesha kuwa mimi ni dhaifu. Yaani unapolalamika manake unajitambulisha ya kwamba mimi ni dhaifu, wala sina nguvu kukabili mazingira ili kupata majibu. Narudia hiyo sentence.
Unapokutana na mtu anayelalamika na kunung'unika, maana yake anajitambulisha ya kwamba yeye ni dhaifu wala hana nguvu kukabili mazingira ili kupata majibu. Kama katikati ya mkwamo na shida wewe huna msaada, wewe huna mchango, wewe huna mawazo, manake wewe hufai. Ni neno gumu kidogo, lakini litakusaidia kwamba wewe hufai. Kila kitu hapo unanyosha kidole, oh, wamezidi hawa kina fulani, hawajafanya vizuri, hawajakaa vizuri kwenye nafasi zao. Ehe, wewe ya kwako umefanyaje? Hebu tuseme ukweli, wewe kwenye nafasi ya kwako umefanya kitu gani? Narudia hiyo sentensi, nimesema hivi, kama katikati ya mkwamo, kwenye shida, kwenye changamoto, wewe huna msaada, huna mchango, huna mawazo, anasema huyu mtu hafai, huyu mtu si msaada. Unisikilize sentensi inayofuata. Mtu yule atakayewaza, atakayeumiza kichwa, atakayesugua kichwa kwa niaba yenu mkavuka hapo, wacha nikwambie, ndiye atakayeheshimiwa. Hawajataka kunielewa. Narudia tena, kama katikati ya mkwamo na shida wewe umekuwa ni mtu ambaye huna msaada, huna mchango, huna mawazo, ikitokea kuna mtu atakayewaza kwa niaba yenu mkavuka hapo, anasema yeye ndiye atakayeheshimiwa. Kwa taarifa ya kwako, yeye ndiye atakayethaminiwa, yeye ndiye atakayepandishwa cheo, yeye ndiye atakayeongezewa kipato. Yusufu kutoka kuwa mfungwa hata kuwa waziri mkuu ni kwa sababu katikati ya magumu alileta majibu. Unaweza ukasema unamaanisha nini? Hebu turudi pale kwenye Mwanzo. Kwa kuna wakati unaweza ukasema hakuna ajira, kumbe hujataka kuumiza kichwa kuleta majibu katikati ya maswali magumu. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo 41 uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. 41 mstari wa 38 mpaka 44. 38 mpaka 44. Kuna kitu ambacho ninataka ukione. Kuna fursa hujataka kuzitumia, kuumiza kichwa. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu? Kumbuka ni baada ya Yusufu kutoa tafsiri ya ndoto aliyoota Farao iliyomtesa. Anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawala katika kiti cha enzi tu. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote na Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Nilichotaka ukione hicho. Nini kilichompandisha cheo Yusufu? Ni kuleta majibu katikati ya maswali magumu, ni kuwa msaada katikati ya kipindi kizito, ni kuleta jawabu katikati ya mazingira ambayo hakuna njia na hakuna namna. Angalia, maisha ya Yusufu yalibadilika mara moja kwa kutokukubali kulalamika. Oh, Mungu atusaidie. Maisha ya Yusufu yalibadilika mara moja kwa kutokukubali kulalamika, kunung'unika, kwa kusema kama ambavyo watu wengi wanasema tunapopita kwenye kipindi kigumu ama anapopita kwenye kipindi kigumu. Nilikuwa najaribu kuwahoji watu ile siku ya Jumatatu namna ambavyo watu wanashindwa kueleza hata namna ambavyo anatamani kufanya ili kufikia malengo. Mtu anashindwa kabisa, hajawaza, hajaumiza kichwa. Usilemaze uwezo wako akili. Akili zako zina uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana. Yusufu hakuamua kunyamaza, akaamua kutafuta uso wa Mungu na kusimama kwenye nafasi ya kwake, akaleta majibu. Yule aliyekuwa ndani ya Yusufu yuko ndani yako pia. Hajapungua kilo wala hajapungua uzani. Anaweza kukuvusha na wewe katikati ya hayo mazingira na akakutumia kwa kiwango kikubwa. Swala imani yako juu ya Mungu wako ikoje? Changamoto nyingine tayari tumeshajengewa kwamba hatuwezi isipokuwa kina fulani. Na ndio maana kila unapopata tatizo unatamani usaidiwe, hata yale yaliyoko ndani yako huwezi ukakua, huwezi ukakomaa. Nataka uone namna ambavyo Yusufu yuko ugenini, Yuko mbali na baba na mama ambao ungeweza kuomba ushauri. Yuko mbali na kina Reuben kaka zake ambao ungeweza kukaa nao kikao washauriane nini cha kufanya. Hana mtu wa karibu, lakini ametengeneza mazingira ya karibu na Mungu wake kuliko kitu chochote. Na Mungu kwa kuiona ile imani ndani ya Yusufu akamtumia kwa viwango vikubwa sana. Sikiliza, sio kwamba Mungu hawezi kukutumia. Hujajenga imani yako kwa Mungu kwamba anaweza. Umejenga imani yako kwa watu. Kila wakati unawaza watu, huwazi Mungu kukuvusha. Wacha nikwambie, hata hao unaowashirikisha ni wanadamu kama wewe. Kama Mungu anaweza kawatumia wao, na Mungu anaweza kakutumia wewe pia. Wasikulemaze na kukusemesha maneno ya kukudanganya ya kwamba wewe huwezi isipokuwa wao. Hapana. Na mimi huwa nakwambia, ukikubali kusemesha moyo wako kwamba huwezi, huwezi ukaja kuweza. Na ndio maana ili kuvuka hapo, jizoeshe kujisemesha ya kwamba ninaweza. Hata kama ukianza kwa kukosea, kosea, lakini ukiendelea kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Ninatamani ubane hilo neno likae vizuri ndani ya moyo wako, litakusaidia. Angalia, watu wengi katika maisha yao wanashindwa kubadilishwa, si kwa sababu Mungu hayupo, ni kwa sababu wakipita kwenye magumu wanawatafuta watu. Wanaanza kusema nifanyeje sasa? Niko ugenini, sina ndugu, mimi ni mfungwa, kwa nini mimi? Maswali ya namna hiyo. Yusufu hakuyaruhusu hayo maneno yapate nafasi kwenye moyo wa kwake. Akamwambia Mungu aliyekuwa pamoja nami nikiwa na baba na mama yuko hata hapa. Aliyekuwa pamoja na mimi nikiwa na baba na mama akaniotesha na ndoto na nikajua nini maana ya ndoto, hata hapa yupo, anaweza akafanya. Alipojenga hiyo imani, Mungu akafungua macho na masikio ya Yusufu, akajua yampasayo kufanya, na akasimama kwenye zamu yake, akapresenti ile mada vizuri, kagusa kiongozi. Kiongozi akasema, wewe ndiye kiongozi tunayekuhitaji. Fikiria umepewa nafasi ya kuwakilisha wenzako hapo mtaani. Wengine wanasema mimi siwezi, mtafute fulani. Huwezi ukajua unapoteza fursa hiyo, unapoteza fursa. Nilikuwa naongea na kaka mmoja akaambia, niliamua kufuga kuku wa mayai, lakini niliamua kuwalisha chakula bora ili kila anayenunua yale mayai akiliona aseme naam, hili ni yai. Sasa kuna watu mnatengeneza vitu feki bila kujua kwamba ndo unaharibu biashara ya kwako. Jifunze kwa uwezo wako wote kufanya vitu katika kiwango cha standard ya hali ya juu sana, ili kila anayekiona aone ni bora. Jifunze kufanya kazi kwenye nafasi ya kwako kwa kiwango cha juu, ili kila anayekutazama awe na neno la kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Acha kufanya kazi kwa uvivu na kwa ulegelege. Acha kufanya kazi kwa kuegamia watu wengine. Acha kufanya kazi kwa kudhani wewe huwezi isipokuwa watu fulani. Kama Mungu amekuumba wewe, iko sehemu ya kwako unayopaswa kufanya na kuisimamia kwa kiwango kikubwa, na inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Yusufu alipoamua hivyo, Mungu akatenda. Nilichotaka uone ni nini? Kupandishwa ngazi kwa Yusufu kulijengwa kwenye misingi ya yeye kumtegemea Mungu zaidi na kufanya kwa ujasiri sehemu ambayo alipewa nafasi ya kuweza kufanya. Jambo la nne, la sita, kulalamika na kunung'unika ni kukwepa jukumu la kuumiza kichwa chako. Na watu wengi hatupendi kuumiza vichwa. Yaani hapo ndo kabisa hatupendi kujitesa, hatupendi kujiumiza, hatupendi yaani tunatamani vitu vya kubonyeza na kuja, na sisi ndo .com. Unataka mwenzi, unataka ubonyeze atokee. Unaenda status kuangalia sura nzuri. Na shida nye. Unataka kazi, umekaa nyumbani, unahitaji connection. Unahitaji baba ndo aende kukupelekea barua. Wewe umekaa tu nyumbani unasikiliza muziki. Tunapenda vitu rahisi. Yaani vitu simple, vitu laini, vitu ambavyo vinakuja vyenyewe vyenyewe. Hatutaki kuumiza vichwa. Niliwahi kukwambia wakati nimemaliza chuo, nilipelekaga barua kwenye kuomba nafasi za kazi, mpaka zingine nilikuwa nimesahau kwamba nimepeleka. Ilibidi nianze sasa kurekodi kila mahali nakwenda. Nikuulize wewe, toka umemaliza chuo umepeleka barua kwenye ofisi ngapi? Inawezekana umepeleka moja tu, alafu nasema ajira ni ngumu. Sikiliza, wanaomaliza vyuo ni wengi kuliko nafasi zilizopo. Nilikuwa nafuatilia mahesabu, wanaomaliza degree ya kwanza kwa mwaka ni laki na kitu kwa mwaka. Ni miaka mingapi hatujapata ajira kubwa na za kutosha kwenye fani ya kwako? Kama kila mwaka watu laki na kitu, unaweza ukaona namna idadi ilivyo kubwa. Kwa kunahitaji kupambana, kunahitaji sio tu kukaa na kutulia, kunahitaji kuumiza kichwa. Lakini sio tu swala la ajira la kutaka kuajiriwa wapi, kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukafanya ambavyo vinahitaji nguvu za kwako, ukianzia kwenye level ya familia.
Kuna vitu unaweza ukafanya hapo nyumbani kwa sababu ya kufanya kwa kujitolea, watu wakakuwazia mema. Kule kanisani ukajitolea, kuna wakati wakakuwazia kitu cha kuweza kufanya. Sio tu kukaa nyumbani kuanza kushabikia timu zako zile za mpira za nje na ndani, alafu wala hawakulipi hata senti moja. No, haijakaa sawa. Narudia tena, kulalamika na kunung'unika ni kukwepa jukumu la kuumiza kichwa chako ili kuleta majibu. Watu wote walioumiza vichwa hawakubaki vile walivyo. Wako mbali sana, wamevuka, wako mbali sana. Na wewe inawezekana ukawa miongoni mwao ukiamua kuumiza kichwa. Shida ni kwamba hujaamua na umelemaa na unaona kabisa kwamba ni sawa kabisa. Kuna watu kila akiona changamoto, kila akiona tatizo, kila akiona uzito, kinachomjia mara moja ni nani kakosea wapi? Ni nani? Ni alafu ni maarufu, na hawa watu ni makini kweli, ni maarufu, ni wachambuzi kuliko maelezo. Anajua kuconnect dot mpaka mtafute mchawi ni nani. Hajaajiriwa, nani kamloga? Hajapata mtoto, nani kasababisha? Amechelewa kuolewa, nani chanzo? Hakuendelea na masomo, nani amekosea? Ameferi masomo, nani amekosea? Yaani kila kona anatafuta mahali pa kukosea. Umesimama unahubiri, umekosea kuhubiri. Kuna mahali niliwaambia watu neno gumu kidogo, nikamwambia kujenga ni kazi ngumu sana kuliko kubomoa. Kukosoa ni kazi rahisi sana kuliko kutengeneza. Umesikia hiyo sentence? Ni rahisi sana. Kubomoa ni rahisi sana. Yaani kubomoa huhitaji fundi, lakini kujenga unahitaji fundi anayeweza kunyosha au matofali yakakaa sawa. Na ndio maana wanahitaji vipimo vyao. Lakini kubomoa, hata mimi ukinipa nyundo na bomoa hizo kuta. Kwa hiyo kuna watu kila ikionekana changamoto, tatizo, ugumu, kinachomjia mara moja, nani kakosea? Nani hajawajibika? Nani ni chanzo ili tumseme, tumsute, tumkosoe? Kuna watu, kuna mambo magumu hata kama unajua aliyesababisha na unajua wapi alikosea, mengine yanaletwa kwako ili kukuinua, ili kukuboresha, ili kukutafakarisha, ili kukushughulisha, ili kukusogeza kiwango kingine. Nilisoma ile Isaya, nilikwambia tutairudia tena, wacha tena tuirudie. Isaya ule mlango wa 41 mstari ule wa, natafuta ule mstari wa 7 sasa. Tutaenda moja kwa moja kwenye mstari wa 7. Bana moja mstari wa 7. Isaya, sio Mwanzo. Na hapa inakuja Mwanzo haraka. Isaya 41 mstari wa 7. 41 mstari wa 7. Kuna kitu ninatamani ukiona kwenye hiyo kona. Anasema seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe. Sasa nataka uone seremala alichokifanya, alimtia moyo mfua dhahabu. Ni mara ngapi umewatia moyo watu? Umefika kanisani umekuta mabenchi yamefutwa. Kuna wakati umewahi kuambia asante yanayofuta mabenchi? Waimbaji wameimba, hata kupiga makofi kuambia jamani hongereni mlitoa muda kuandaa hizo nyimbo mpaka tumezisikia zimetugusa. Umewahi kufanya hicho kitu? Mtumishi amesimama madhabahuni ukaambia Mungu akubariki mtumishi kwa kile ulichokifanya. Umewahi kufanya hivyo? Au wewe ni kukosoa tu, ni kunyosha vidole, mmekosea tone, mmeanzia chini, yani leo mmeimba vibaya tu. Yani wewe kila kinachofanyika ni kutafuta makosa kila wakati. Angalia hawa watu walivyoishi. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Una mke wako hapo nyumbani, umewahi kumtia moyo? Mume wako, watoto wako, wazazi wako. Umewahi kuambia wazazi asante kwa kuwa mmenilea hivi nilivyo? Kuna watoto huko mtaani hawajielewi. Umewahi kutambua au nadhani imekuja automatically? Una wafanyakazi, wewe ni bosi, umewahi kuwatia moyo kwa kule kuwa watu wa sehemu ya kampuni ya kwako? Au unasema kwa sababu ninawalipa mshahara? Kuna watu wanatamani kuwa na watu kama wa kwako, pamoja na kwamba anawalipa mshahara. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu. Ni roho iliyokosekana katikati ya watu wengi, kutiana moyo. Mtu akifanya vizuri unataka kukosoa aonekane mbaya. Sishindane na kibali cha mtu. Kama mtu amefanya vizuri, mtie moyo. Hatumaanishi umtukuze, lakini kutambua alichokifanya ni afya pia. Tusisubiri mtu amekufa ndio tunasema alikuwa mwema sana. Kwa nini hukumsema alipokuwa mzima? Siniseme nikifa, nyamazeni. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe.
Ndugu, hebu pambana, endelea mbele, songa mbele. Akamuhimiza yule apigaye fuawe, akaisifu kazi ya kuunga. Naona jinsi walivyofanya, akaisifu kwamba kazi yako ni njema, umefanya vizuri. Tungeweza kuzungumza Kiingereza umesema well done, excellent, umefanya vizuri. Umewahi kulisikia hilo neno kwenye maisha kwako watu ukifanya? Hata tunakosoa watu, tunalaumu, tunanyosha vidole, oh, umekosea hapo, itakiwa ufanye hivi hapa. Sikiliza, kukosoa ni rahisi kuliko kujenga. Jenga uone na wewe tutakavyokukosoa. Angalia, anasema apigaye fuawe. Nitamani tuendelee hapo kwenye mstari wa 7. Kwenye mstari wa 7 hapa kuna kitu nataka kuongeza. Anasema apigaye fuawe akisha akaisifu kazi ya kuunga, akasema ni kazi njema. Kwa hiyo yule muungaji akasifiwa, naye akaikaza. Nilikwambia hilo neno kwamba kumbe huyu mtu aliyekuwa anapiga fuawe, pamoja na kwamba kazi yake ilisifiwa ya kuunga, lakini ilikuwa haijakamilika, ilikuwa na udhaifu, ilikuwa na ulegelege. Anasema akaisifu, lakini kimya kimya akachukua misumari akaikaza isitikisike. Tafsiri yake ni nini? Usipende kukosoa kwa malengo ya kuharibu, hata kama mtu amekosea. Tafuta lugha ya kumtia moyo, saa zingine kusapoti mahala alipofeli ili kupata kitu kizuri. Sikiliza, nikikosea ukanipigilia msumari ili nifie hapa, mimi na wewe wote tumefeli, hakuna aliyefaulu. Lakini nikikosea ukaja kwa kule kuweza kwako ukaniimarisha, ukanitengeneza, ukarekebisha kile nilichokikosea kwa lengo la kuwafikia watu kikiwa bora, mimi na wewe tumefaulu. Yaani watu wakakisikia kitu ambacho ni bora, ambacho kimetokana na nafasi yako kutambua na kusapoti mahala ambapo sikufanya vizuri. Watu wakisikia watasema, wow, tumesikia wimbo mzuri, wow, tumesikia mahubiri mazuri, wow, tumeona watu wakifanya vizuri usafi. Kwa hiyo wakitambua kile kitu kizuri kikawafikia watu, mimi niliyekosea nikarekebishwa na wewe, halafu na wote tukatengeneza kikawafikia watu kwa ubora. Yani sisi sote tunakuwa tumefanikiwa. Kitu ambacho hakipo. Ukiona mtu amepiga hatua kidogo, natafuta msumari wa kumpigilia nyundo hapo hapo, sio sawa. Hawa watu wakasifiana, wakatiana moyo, wakatambua kazi za wenzako. Hata mahali palipokuwa na udhaifu, huoni wakilalamika na kunungunika. Huwa unafanya nini unapoona kuna mambo hayajakaa sawa? Sema ninalaumu kwa kutukana tena na matusi mengine magumu magumu. Anasema akaisifu kazi ya kuunga, akasema ni njema, ni nzuri, ni bora. Lakini ni kazi. Wakati huo huo anaisifu kazi ambayo imelegea, haijakazwa, haiko sawa, lakini hatuoni akikosoa kwamba umekosea, akisema vibaya na kunyoshea vidole. Anaisifia kazi hiyo na kisha anachukua misumari anaikaza, inakuwa imara. Unapokutana na kazi dhaifu, anapokutana na kazi dhaifu, huyu mtu halalamiki wala hanunguniki kwa kukosoa na kuisema vibaya. Angalia, inawezekana ungekuwa wewe ungesema kazi gani hii? Ni nini hiki umefanya? Wewe ni mvivu sana, wewe hufai. Hufai kwa lolote, wewe hustahili. Lakini anaisifu, anatafuta misumari, anaikaza na kusema tuko pamoja. Sikiliza, tupo duniani kwa kufaidiana. Hakuna anayejitosheleza na hakuna asiyekuwa na madhaifu. Narudia hiyo sentence. Tuko duniani kwa kufaidiana. Hakuna anayejitosheleza, lakini pia hakuna asiyekuwa na madhaifu. Kiswahili kingine, hakuna anayejua kila kitu. Hata wewe ungefanya, tungetafuta makosa, tungetaka kukulaumu, tungetaka kukunyoshea kidole, tungeweza. Kama unaona umefanya watu wamenyamaza kimya, haimaanishi umefanikiwa. Kuna watu inawezekana wameona makosa, wameamua kunyamaza ama wameamua kuyatengeneza kwa kutafuta misumari kimya kimya. Kazi yako inaonekana ni bora, lakini kuna watu wameitengeneza. Naenda kwenye ofisi ambazo zina watu wengi, Unaweza ukafika mwisho wa siku ukaona ile product, kile kinachotokea baada ya hiyo ofisi, kinachokuja kutokea kule juu ni kizuri, lakini hata aliyefanya usafi kwenye hiyo ofisi, mkafanyia vikao kwenye ofisi ama kwenye chumba kilicho safi, amewafanya mfike kwenye hiyo hatua. Amekuwa mfano, amekuwa chanzo cha mafanikio yenu. Aliwaandalia chai, aliwaletea yale makablasha, kila mmoja kwa nafasi ya kwake ana kitu alichohusika kwenye hilo eneo. Usimdharau. Kuna watu walikuja kwenye kikao, inawezekana hawakuchangia chochote, hawakusema chochote, lakini ile kuwepo tu kwenye kikao mlijiona mko wangapi? Mkajiona mko wengi, mkafanya maamuzi, na hata mlipofika mahali pa kuamua tufanye hivi, na idadi ya kura ya kwake ilihusika. Kwa ana kitu anachopaswa kutambulika. Usidharau mtu, usibeze mtu. Kila mtu ana nafasi ya kwake, ana kitu anachoweza kukifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilitamani upate hiyo picha ili ujue nini cha kufanya, ili ujue nini cha kufanya na ujue nini cha kuamua. Sasa kuna kitu nataka tukifanye. Nataka utulie kidogo. Umekuwa kwenye maisha yako unapopitia changamoto, umekuwa ukifanyaje? Maishani mwako umekuwa ukipitia changamoto, huwa unafanyaje? Mambo yanapokuwa yamefeli, huwa unafanyaje? Huwa unafanyaje? Mambo yanapokuwa magumu, huwa unafanyaje? Je, bado ndani yako ile roho ya kulalamika na kunung'unika inakutesa? Umekamatwa kwenye kifungo cha kulalamika na kunung'unika? Ni mnyoshaji wa watu vidole, ni mkosoaji na mtumiaji wa maneno magumu na mabaya kwa watu wanapokosea. Huwa unafanyaje? Tukubaliane, huwa unafanyaje? Leo natamani tuzungumze, tufanye kitu hapa. Wale watu ambao mioyo yao kwa kweli imekuwa kisima au mahali ya malalamiko na manunguniko, natamani tuombe. Usije ukajisifia kwamba mimi najuaga kulalamika kweli. Likitokea jambo najuaga kukosoa. Usije ukadhani hiyo ni fahari, ni udhaifu. Natamani tufanye kitu. Bwana Yesu, weka mkono wako kifuani. Wewe ambaye unajua umebanwa kwenye kona hiyo ya kulalamika na kunung'unika, weka mkono kifuani. Nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena: Baba, katika jina la Yesu, nimegundua kuwa kulalamika na kunung'unika si njia sahihi ya kutatua matatizo, sio namna bora ya kunifanya niwe salama. Nisaidie Bwana Yesu, kwa neema yako na kwa uwezo wako. Hii roho ya malalamiko na manung'uniko inayonitesa na kunisumbua, inayoniumiza na kunikandamiza, nimeshindwa kuwa mtu wa viwango unavyotaka. Ninaing'oa ndani yangu, ninaing'oa kabisa ndani yangu. Sitaki katika jina la Yesu, sitaki katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Nipe neema, e Bwana, ya kusimama kwenye zamu na nafasi yangu, nifanye yale ambayo Mungu umekusudia nipate kuyafanya. Nimekuona ulifanya kwa Yusufu, ukamtumia kama chombo chako. Ulifanya kupitia Daudi, ukamtumia kama chombo chako. Ulifanya kupitia Daniel, akatumika sawasawa na kusudi lako. Ninajua yamkini ninachopitia kimebeba hatima yangu. Roho ya malalamiko na manung'uniko ninakukemea ndani yangu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, Achia maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba na kushukuru. Natamani tuombe pamoja sasa. Bwana Yesu, ninawaleta watoto wako hawa kwenye madhabahu yako. Unajua mahali wanapopita na kwenye mkwamo walikokwama. Kuna mahali, e Mungu, wameshindwa kuvuka peke yao. Wanakuhitaji wewe, wanahitaji neema yako na uweza wako. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, ninawachilia chini ya nyua zako, chini ya madhabahu yako. Ninawatenga na hii roho ya manunguniko na malalamiko. Katika jina la Yesu, ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hayo mazingira, ninavunja kila viambaza, ninabomoa kila kuta, ninavunja na kuteketeza kila mamlaka, miale inayowashambulia na kuwakandamiza. Katika jina la Yesu, damu yako Yesu iwatamie. Wengine wamelalamika kwenye ndoa zao, wamelalamika kwenye familia zao, wamelalamika kwenye kazi zao, wamelalamika kwenye mahusiano yao, wamelalamika kwa wazazi wao, kila kona na kila eneo, wanalalamika kila eneo. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu, ninaachilia neema yako, ninaachilia uwezo wako, ninaachilia mamlaka na nguvu zako za kimbingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia uwezo wako, ninaachilia uwezo wako, ninaachilia uwezo wako katika damu ya Yesu. Ninataja damu yako na uwezo wako, ninataja mamlaka na nguvu zako za kimbingu. Mungu, washikamanishe watoto wako na neema yako na nguvu zako za kimbingu. Ninang'oa hiyo roho, ninang'oa hayo mashambulizi, ninang'oa hizo madhabahu katika damu ya Yesu na jina la Yesu. Watunze watoto wako, watenge kinyume na hizo roho na maagano yaliyowashikilia na kuwakandamiza wakati wote. Achilia moyo wa kujenga, achilia moyo wa uthubutu, achilia moyo wa kufanya, achilia moyo wa kutiana moyo, kuthaminiana na kuchukuliana. Ninavunja kila mamlaka na kila roho zinazokwenda kinyume na kila ambacho umekikusudia kwa ajili yetu. Tunatamani tuone mkono wako na neema yako ya kimbingu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini kutoka kwako Bwana, utatubadilisha kwa upya na tutakaa kuona utukufu wako milele. Amen. Sasa kama tumeomba, anza kufanya mazoezi ya kutokulalamika na kunung'unika tena. Anza kufanya mazoezi. Unapokumbana na changamoto, hakikisha unatengeneza mazingira ya kutokulalamika na kunung'unika. Tengeneza mazingira ya kutafuta majibu katikati ya maswali ya watu wengi.